Katika ziara ya Rais William Ruto mjini Mombasa, gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Nassir amemtaka Rais William Ruto kuhakikisha haki inapatikana kwa wote waliouawa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Gen Z. Nassir amesema ni lazima familia za waliopoteza maisha yao na majeruhi wakati wa maandamano hayo walipwe fidia na zaidi kutengwe siku ya kitaifa ya maombolezo.
Ni lazima wale waloweza kuumia katika msukamano wa maandamano wawe compensated. Wale waloweza kuuliwa na kuumizwa katika maandamano wawe compensated. Ni lazima, Your Excellency, wale polisi walofanya wao ni kichwa kigumu wakawanyima haki za watu wachukuliwa hatua zile ambazo kwamba zinahitajika.
Nassir amezidi kupigilia nyundo matakwa ambayo chama cha ODM kilitaka shughulikio kwa ajili ya mazungumzo ya kitaifa.
As we speak, development cannot move without movement of politics. Hawa watu wote, Your Excellency, tunaomba zile kesi za wale walikuwa wameshikwa kiholela holela kwa sababu wanaandamana. Be true to your word and I know that you will do it. Drop those cases za wale ambao kwamba walioko pale.
Kuhusu sakata la kiwango cha fedha ambazo wanatakiwa kupewa familia zilizopotezwa wapendwa wao, Mbunge Babu Owino amependekeza angalau kila familia ilipwe kiasi cha shilingi milioni 11.
Lost their loved ones 1 million Kenya shillings for funeral expenses they are incurring. Number two, compensate the bereaved families at 10 million Kenya shillings each for the excruciating pain, agony, and suffering you have put them through. Declare a mourning day and hold a national funeral service mass in honor of the patriots you have killed.
Kulingana na tume ya kutetea haki za binadamu, watu 60 walipoteza maisha huku wengine 66 wakiwa hawajulikani waliko. Kutoka Mombasa jijini Nairobi, Shalom Robati na hii ni Wasafi News.